Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
Mtazamaji wa Lokoma TV, karibu sana. Kama unaweza kujua kwamba siku ya leo, siku ya Jumamosi, tumebarikiwa kabisa kwamba ni siku ya star ambaye amezaliwa siku ya leo na ametimiza miaka 32. Tuko hapa Kidimbwi kwa ajili ya kuwakilisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Msanii ambaye amezaliwa siku ya leo au mwigizaji ambaye amezaliwa siku ya leo ni Irene Uwoya. Ameweza kutimiza miaka 32. Miaka 32 ni mingi kidogo. Amekula chumvi dada yetu. Kama unavyoweza kuona kwamba tuko hapa, watu wana have fun, watu wanakula, watu wanakunywa. Tumekuja kuhakikisha kwamba siku ya leo inaenda poa kabisa na kuhakikisha kila kitu kinaenda poa, kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji wa Lokoma TV unapata updates zote kwa muda sahihi kabisa. Kupitia Lokoma TV unaweza kupata story nyingi sana za kijanja, story nyingi sana za siasa, burudani. Kama siku ya leo tumekuja hapa kuchukua tukio zima la dada yetu bwana Irene Uwoya kuweza kutimiza miaka 32. Tunasherehekea miaka yake. Hata wewe pia unaweza kusherehekea ukiwa nyumbani kupitia Lokoma TV. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kialama cha kengele uweze kuwa wa kwanza kupata update wakati sahihi. Behind the camera Ali Mtumbaya. Ciao ciao yo.
Akaunti za Juma Lokole zimekuwa nyingi sana. Kila mtu amekuwa akijiita Juma Juma.
Lakini Juma Juma atabaki kuwa Juma kwa sababu stori zangu ziko tofauti na wao. Yes, nimefungua akaunti mpya.
Okay, sawa. Samahani, naomba kurudisha nyuma kidogo. Nakumbuka wakati mwanzoni mwanzoni issue ya Harmonize na Brianna inaanza, kusema kwamba ni biashara, kwamba yule ni video vixen na hawezi kuja Bongo, lakini sasa tumemwona yuko Bongo. Vipi, ni bado biashara inaendelea, labda tension yote?
Kwa sasa biashara biashara tu. As usual, biashara inakuwaga tu biashara kila siku. Biashara hainaga mipaka. Umeelewa vizuri. Kwanza wewe mwanamke gani mpaka sasa hivi uko kiuno juu utafikiri mcheza show wa Msondo Ngoma Tanzania sasa unafanya nini? Usieka kama una shughuli zako za ule kina Zari, wana shughuli zao. Wakija huku wiki wanaondoka, wiki mbili wanaondoka. Lakini wewe mwanamke upo huku tu kashajua na yeye wa Tanzania mnapenda nini. Kwa hiyo yule yupo kwa ajili ya kurusha roho maex.
Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
Nafanya kazi na hata juzi nimemuingiza mpaka baba mtoto wangu kwenye kazi. Mimi nafanya kazi ila tu bado soko. Kwa hiyo yani nakuwa naweka ndani. Yaani nina kazi zaidi hata takriban 3. Naziweka kwa sababu bado soko, yani hela ninayotaka bado. Kwa hiyo naangalia. Kwa hiyo wakishindwa kunilipa nitaangalia platform gani niweke nipate hela yangu, hela yangu irudi, kwa sababu unafanya kitu kidogo kwenye quality nyingine. Tumefanyia Arusha, tumetumia usafiri kusafirisha wasanii. Kwa hiyo ukilipwa hela ya kawaida kwa kweli sio yani.
Okay. Tulitegemea labda pengine ungekuja na Baba P, hapa tunakuona umeingia peke yako. So far ikoje?
Nimeingia naye, nafikiri yeye amewahi tu kwa sababu tumechelewa sana. Nafikiri amewahi kuniwakilisha sababu sio vizuri tumechelewa. Kwa hiyo yeye amewahi kuniwakilisha, lakini nimeingia naye.
Okay. Kitu gani special ambacho pia umemletea Irene labda?
Special ni mimi kuwepo. Yeah.
Basi sasa tukuache uende kupumzika.
Asante.
Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
Pengine watu wengi sana wangependa kufahamu. Zimepita birthday nyingi sana, lakini watu wanataka kufahamu utofauti, lakini pia vile vile upya wa B-Day ya hii, B-Day hii na B-Day zote ambazo zimepita.
Kama wanajua nilivyowahi kuvifanya wataona tofauti. Tofauti ipo.
Lakini pia tofauti ya umri. Inamwekaje Irene Uwoya katika uleo? Ukiachana na B-Day zote zimepita, lakini leo umetimiza umri mwingine, umeongezeka tena. Bali na kwa Mama Krish, Aristotle tulifanya naye interview hapa akasema kwamba ushauri ambao anapenda kushauri kwa siku ya leo uongeze mtoto. Wewe unahisi unaiongeleaje hii?
Ni wazo zuri. Ni kitu kizuri.
Unahisi kwamba kuna umuhimu kweli kuongeza mtoto? Anahitaji wadogo zake wangapi Krish?
Mungu atakao nijalie. Thank you.
Okay, sawa. Maliza basi. Okay.
Ni bwana bado.
Bado tunaendelea, bado tunaendelea.
Irene, miaka ya nyuma iliyopita mara nyingi tulikuwa tunakuona siku yako ya kuzaliwa, mara nyingi huwa unaenda kutoa misaada hasa kwenye mahospitali na vitu kama hivyo, lakini pia so far this time around imekuwa tofauti. Labda pengine kitu gani ambacho kimekupelekea ushindwe kutoa kwenda kwa msaada leo na leo umekuja kusherehekea birthday yako hapa leo?
Hamna utofauti. Leo nimefanya misa asubuhi na msaada nimefanya kama kawaida.
Okay.
Yeah.
Ni sehemu gani na sehemu gani ambazo umeenda?
Zimekuwa private.